Ukiangalia mahasimu wawili hao wawili kati ya Diamond Platnumz na Alikiba wanaopeleka vizuri mziki wetu wa Tanzania. Alikiba huyo hapa. Tukija kwa mwingine Diamond Platnumz naye pia huyo hapa. Kikweli tukiutazama mziki wetu wa Tanzania bila ya hawa wawili hatuwezi kutoboa. Lakini kweli ni kwamba kuna wasanii wengi sana hapa nchini Tanzania. Kuna kina Harmonize, kuna kina Rayvanny. Wasanii ni wengi sana. Kuna kina Vanilla, kuna B2K, kina Dayo, Massive Voice, kina Chege. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba kati ya Diamond Platnumz na Alikiba mziki wetu wanaopeleka katika anga za kimataifa na hata vile vile kuwa na uthubutu wa kufungua media. Ukimwangalia Diamond Platnumz ameweza kufungua media yake Wasafi. Ukimwangalia na Alikiba naye pia kwa mwaka huu naye pia vile vile ameweza kulipiza naye pia kuweza kufungua media yake ya Crown Media. Ukimwangalia Diamond Platnumz anaitwa yupo ana record label yake kubwa ya Wasafi. Na ukimwangalia bwana Alikiba ana record label yake kubwa ambayo inaitwa Kings Music. Lakini kweli ni kwamba watu walikuwa wanadhania kwamba Alikiba naye atakuja kufungua media yake na kuita Kings Media. Lakini mwisho wa siku akaja kuiita Crown Media. Kwa sasa hivi Alikiba naye pia amekuwa CEO wa media, Diamond Platnumz pia naye amekuwa CEO wa media. Na tukija kwenye sakata zima la hao wawili kugombana ama kutokupatana, hilo ni swala la kibiashara ama ni vipi? Hatujui. Mpaka sasa hivi kulikuwa kuna tetesi ya kuwa kwamba hao wawili walikuwa wamegombana, chanzo kikubwa ni masuala mazima ya kurekodi nyimbo. Na ukiangalia hawa wawili wana ushikaji, ama tunaweza tukasema kwamba walikuwa na ushikaji mkubwa sana. Diamond Platnumz alikuwa ni shemeji yake Alikiba. Inamaanisha kwamba Alikiba alikuwa anatoka kimapenzi na dada wa Diamond Platnumz ambaye ni Queen Darleen, kipindi cha nyuma kabisa. Nikupe kazi wewe ndugu mtazamaji, kama uamini basi nenda katafute nyimbo za zamani za Alikiba akiwa na Queen Darleen. Mpaka sasa hivi Diamond Platnumz na Alikiba kiukweli hawa wawili kutokupatana, chanzo kikubwa ilikuwa si kuhusu masuala mazima mahusiano ya Alikiba na dada yake Diamond Platnumz, bali kulikuwa kuna chochezi za hapa na pale kwenye masuala mazima za urekodiji wa nyimbo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Diamond Platnumz na bwana Alikiba wawili walikuwa hawana maugomvi yoyote, lakini kulikuwa kuna vichochezi vya hapa na pale. Lakini mpaka sasa hivi tunaweza tukasema kwamba hivi karibuni tumekuona Diamond Platnumz na Alikiba wakawa pamoja, na hata masuala mazima ya ugomvi wao kuweza kusameheka ama kupoteza zaidi. Na je, tunajiuliza hao wawili wakipatana mziki wetu wa Tanzania utakuwa mzuri ule ule ama ni vipi? Maana ukija kuangalia Alikiba na wafuasi wake, namaanisha kwamba ana mashabiki wake, na hata bwana Diamond Platnumz pia vile vile na wafuasi wake, namaanisha kwamba ye pia ana mashabiki zake. Sasa hawa wawili wakija kuungana na kukombani pamoja, kutakuwa je, kutakuwa na utimu tena? Ni sawa na Simba na Yanga. Unataka kuniambia kwamba Simba na Yanga ikiungana kutakuwa na nani? Hapana. Kwa hiyo wanatengeneza reaction ya kwamba hao wawili hawapatani, ndio maana wanapiga hela za kutosha. Kuna Alikiba hapo kati, kuna Diamond pembeni. Lakini kuna tetesi ya kuwa kati ya hawa wawili kuna vijana wao. Ukija kuangalia kwa Alikiba, ana Abdu Kiba ndio anamiliki katika Kings Music. Na ukija kumwangalia Diamond Platnumz, ana msanii wake Mbosso ambaye anamiliki katika lebo yake ya WCB Wasafi ambao ni Wasafi. Hawa wawili kati ya Mbosso na Abdu Kiba kuna mategemeo makubwa sana kuona hivi karibuni kuja kuachia nyimbo ya pamoja. Na je, tunajiuliza hawa wawili kati ya Diamond Platnumz na Alikiba wamepatana ama ni vipi? Kwa hiyo kuna viashiria vikubwa sana kuona kati ya Abdu Kiba na WCB Wasafi. Sio mara chache, ni mara nyingi sana ukimwona Abdu Kiba akiposti akiwa na Diamond Platnumz, sana sana akiweza kutoka katika record label ya Kings Music na kwenda kwa Diamond Platnumz kule katika record label ya WCB Wasafi. Mara kibao tu huwa wanakuwa wote kwa pamoja. Abdu Kiba na Diamond Platnumz huwa wanaongea pamoja. Asilimia kubwa sana tunamwona bwana Abdu Kiba yeye ndio huwa anakuwa kwa Diamond Platnumz. Najiuliza swali, je, Diamond Platnumz na Alikiba ama Diamond Platnumz na familia ya Alikiba Wamepatana ama ni vipi? Haieleweki mpaka sasa hivi. Lakini tunasema kwamba hawa wawili kama wanaongea basi ni vizuri zaidi, kwa sababu uhasama ama kugombana sio vizuri, wote ni binadamu. Na kwenye masuala ya biashara kama kazi, kama mfano kama mziki hivi, basi ni sahihi kutengeneza trending za hapa na pale ili watu kujua kwamba wawili hawapatani, kumbe wanapatana. Nini maoni yako ndugu mtazamaji channel yako pendwa hapa Simulizika TV? Hebu weka comment. Je, unapenda hawa watu wawili waweze kupatana ama ni vipi? Tia comment yako hapo. Pia usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uweze kuwa kwanza kutazama channel yako pendwa pindi tuwekapo habari mpya hapa kila siku katika channel yako pendwa hapa ya Simulizika TV. Nasema asante na karibu tena kutazama channel yako pendwa ya Simulizika TV.